Nilikuwa tu na swali mawili matatu nataka nikuulize wakati naendelea. Natumaini ripoti hii imekabidhiwa halmashauri, imesomwa halmashauri kuu ya kata. Ilishasomwa. Ilishaletwa kwenu jamani? Kwa hiyo mliikubali. Yalokuwemo mno mnayafahamu na mmeyaona. So mnasema ndio kwa sababu mheshimiwa diwani yupo. Naweza nikamtoa. Mmeyaona eh? Yote aliongea. Kwa hiyo mheshimiwa diwani hajapika ripoti. Mpigeni makofi tena. Na huo ndio utaratibu. Kila mwaka wa fedha unapoisha lazima mheshimiwa diwani, jamani tusikilizane, mheshimiwa diwani alete ripoti mbele ya halmashauri kuu, ipite kwanza kamati ya siasa ije halmashauri kuu kabla hajakwenda kufanya kikao kule, ili ripoti hii ipokelewe na wana CCM. Nyie ndio mabosi zake, na mna haki ya kusema ripoti hii hatuitaki, hivi vitu vilivyosema humu ndani sio kweli, akaifanyie kazi. Mheshimiwa Diwani, mimi nikwambie tu kuna kata nyingine nimefika, ripoti za utekelezaji nimezikataa kwa sababu kuna madiwani hawako serious na kazi. Nimezikataa kwanza, ripoti yenyewe iliyokuja haijakidhi viwango, lakini pia hata ripoti, siwezi kupokea ripoti kabla haijasomwa halmashauri kuu ya kata. Hiyo ndio mabosi wake. Kwa hiyo nikusifu kwanza kwa hili la utekelezaji wa ilani ambayo umeileta. La pili, katika hili pia naomba nikazie, yule mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko wapi? Huyu ndo mpya kachaguliwa lini? Mwaka huu. Kwa hiyo naweza nikakusamehe kidogo na ndugu yangu, lakini na wewe muda utapofika uhakikishe unakwenda kwa katibu wa tawi kuomba kikao cha halmashauri kuu ya tawi kupeleka utekelezaji wa ilani katika ngazi ya tawi. Sinaeleweka eh? Yaani aliwafanya manyama, yani wanaendelea hivyo hivyo. Ningekuwa na sasa hivi tuna mbunge, na mbunge naye inabidi mheshimiwa mwenyekiti aje wilayani aombe halmashauri kuu pale, kwa sababu hawa ndio wanaomchagua, hawa ndio mabosi zake. Kwa tunakwenda hivyo hivyo. Kwa mzee wangu, katika hili naomba ufanye hilo muda utapofika. Lakini kuna wale watendaji wa ile mitaa miwili waliopotea, iko wako wapi? Naam. Sasa nyie sijui na nyie mmepeleka utekelezaji wa ilani kwa makatibu wa wale matawi, ilibidi ikasomwe kule. Hamjapeleka. Kwa nini hamjapeleka ndugu zangu? Ilani iliyoshinda ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sio eleweka eh? Hawa ni wageni. Wamekuja lini? Mwaka jana mwezi wa 12. Sio wageni hao. Mwaka wa fedha unaisha Juni 2019 huu. Kwa kuna utekelezaji wa ilani wa mwaka mmoja ilibidi waipeleke.
Hiyo taarifa kwa nini usilete? Mbona mapato
Kwa hiyo ndugu zangu, makatibu wa matawi haya mawili yako wapi? Hii mitaa miwili.
Katibu yupo mtaa wa Mbuyuni pale.
Haya matawi yanakuwa mbali. Kuna matawi mangapi hapa ambayo yanakuwa mitaa miwili?
Mtaa Kigogo Kati hiyo hapa tuna matawi mawili, mtaa Mbuyuni mawili. Kwa hiyo
Kwa mtaa mmoja mawili, mtaa mmoja mawili. Huyo mtaa huu unabeba nani katibu?
mimi hapa Charles Gumbo ambaye yupo kaimu nani
Na mwenzako nani?
Hayupo, yupo kikazi, yupo Mtwara.
mwenezi wake yupo huyo hapa.
Wewe ndo na kaimu.
Mimi ndo na kaimu.
Na wewe nani?
Mimi katibu wa Mbuyuni.
Na mwenzako ni yule pale. Ndugu zangu, naomba isifike Ijumaa wiki hii inayoanza, muombe kuwasilisha ripoti hizo kwa makatibu, ili makatibu waweze kuitisha kikao cha halmashauri kuu, kuwasomea wajumbe wa halmashauri kuu wajue nini yanaendelea kwenye mitaa yao. CCM oyee! Kaeni chini ndugu zangu. Sio eleweka? Makatibu wa haya matawi, naomba hizo ripoti zifike Ijumaa, ziwe zimefika mikononi kwenu.
Na baada ya hapo muitishe kamati ya siasa, muombe halmashauri kuu ripoti hizo zisomwe. Wajumbe wa halmashauri kuu za hayo matawi wana haki ya kujua nini kinachoendelea ili wakawaambie wapiga kura wao kule chini. Haya nilikuwa naongea tutembea vifumo mbele mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, utayajuaje kama ripoti haijakuja? Sitakuwa nawadanganya wananchi. Na leo ndugu zangu, viongozi wenzangu, naomba hilo lifanyike haraka sana. Yaani tena mko nje ya muda. Kwa sababu ripoti hizi ni za kila mwaka. Kila mwaka wa fedha ukifungwa, ripoti inaandaliwa kwa mwaka ule wa fedha nini yamefanyika. Tusikombaini ripoti ya 2015 hadi 2019 ripoti moja. Ufanisi unapotea. Sawa jamani? Wananchi wana haki ya kuambiwa nini kinachotokea huko chini. Na hiyo ndo kampeni yenyewe. Sio kampeni zenu za fitna, mnapita mnaweka majungu na makundi ya kuchaguana. Kampeni ndio hizo, kwenda kuambia wananchi yale ambayo yanafanyika na Chama cha Mapinduzi. CCM oyee.